Kurekodi. Nenda pale kituo cha polisi, sema kwanza simu yangu imepotea, afu uingie sasa. Watu wa Nairobi, naombeni mniambie kuhusu Githurai kwa sababu vizuri.
Sukari ikipita. Kilo ni kilo. Hii hata ni mzuri na
Hii yote ilikuwa ni shilingi 60. Hapa nayapendaga kwa ajili ya juice ni mengi. Tulichukua shilingi ngapi? Comment, like inanifanya nijue kwamba unapenda video zangu na inanipa moyo na motisha ya kuingia kama kwenye soko kama Githurai na kuvlog. Guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. So guys, katika video ya leo naenda sokoni, naenda soko kubwa naitwa Githurai. Naenda Githurai kununua yani viungo, yani nyanya, vitunguu, hoho hivyo, na list yangu ambayo iko hapa nimeshaiandika. Yes, tuna yani vitu vya kawaida ya basics kama kitunguu saumu, tangawizi, lemon, ndizi, nataka ndizi za kuiva na both ndizi mbichi, vitunguu, hoho, karoti, nyanya, thyme, giligilani. Nikipata pia rosemary, nilikuwa nataka rosemary hivyo kwa sababu nataka niwatengenezeni green paste. Nilipost Insta, watu walikuwa wamependa sana. Kwa hiyo nataka nitengeneze video ya green paste. Kwa hiyo kuna vitu pia vya green paste naenda kuvichukua pamoja na vitu tu vya mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo kama along with me, mmeona nilivyo. By the way, ni mume wangu sisi jana usiku ananiambia, yani usiende kurekodi huko sokoni. Kama unaenda kurekodi, nenda pale kituo cha polisi, sema kwanza simu yangu imepotea, afu uingie sasa. Hivyo watu wa Nairobi, naombeni mniambie kuhusu Githurai kwa sababu namwambia jamani, don't worry. Kwani nimekwambia natembea na kamera hivi? Mte vlogger hivi. Hamna angles, kuna sehemu natoa. Kwa hiyo yuko going to record. Kwa hiyo nimevaa hivi na kuambia lemba langu ili sionekane wakuja. Nimekaa kama I know what I'm doing huko sokoni. Kwa hiyo ngoja nikichai. Ninywe chai nimwekee my husband chai. Sasa hivi ni asubuhi, nimeamka leo mapema, nipike chai. Tunywe chai and then we go.
Niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi
Passion how much?
Mambo ya hali za time fresh utaikuta kwa familia, utaikuta
Nipime basi kilo.
lakini siku ya leo
Ulisema kilo ni one ngapi?
lakini
Zimekaa vizuri. Unaweza lakini ukaongezea hata. Ninunua ndizi. Jamani, sikumbuke bei zote, nitajitahidi kuziandika hapo chini. Kama nitakuwa sikumbuki. Sipotaja. Hizi ndizi zilikuwa 100, 2000. Hizi hapa zilikuwa za 2000 hizi ndizi, shilingi 100 zote. Ni nyingi. Nataka niweke vitu hapa. Nitoe hapa. Alafu giligilani hizi zote zilikuwa za shilingi 30 bob, ambayo ni kama shilingi 600 ama 500 hizi giligilani. Alafu nitakuwa nasema kwa Tanzania na kwa Kenya, bei hela ya Kenya na hela ya Tanzania. Hizi ndizi mbivu zilikuwa, hizi ni mbivu lakini sijachukua mbivu sana maana nasafiri, nataka ziendelee kwa sababu sihifadhi ndizi kwenye friji. Kwanza I don't know. Sio ilikuwa shilingi 50 zote, I think 60. Zote zilikuwa 1200 ama 60 bob ya Kenya. Karoti hizi zote zilikuwa shilingi 200, 10 bob. Hizi zote 10 bob. Alafu hizi tangawizi nilichukua kama za 1000, sijui hapa vitunguu saumu hivi mnajua hivi vinakuwa ni bei. Kulikuwa kuna vitatu shilingi 50 ambao ni kama 1000 vitatu, na hivi vingine ni shilingi 10 10 ambao ni 200 200. Nilichanganya na hizi tangawizi. Nina hivi vitunguu hivi nadhani vilikuwa vyote vilikuwa shilingi 40, 800 hivi vyeupe, vitunguu vyeupe. Yes. Ya 100. Nimeenda Githurai lakini sio kwamba nimeenda, sijui hata maeneo. Kwanza mara kwanza nusu nirudi kwa sababu nilikuwa sielewi soko liko wapi. Hivi kwa 100 kweli? Hapana. Sio 100. 20. Kuna kitunguu kinakosekana hapa. What is this? Vitatu. Tatu 20. Kwa hiyo kwa vya shilingi 60. 20, 60 bob. Ambayo ni kama 1200 ya Tanzania kwa rate ya 20 nabadilishia. Haya. Alafu mapashi nipata mengi. Si kama itatosha kwetu huku. Haya ni mapashi, ilikuwa kilo moja, aliniuzia 160, kama 3000 ya Tanzania. Ni approximation lakini ni close. Inaweza ikawa ndogo zaidi ya hapo kidogo. Mboga ya majani inaitwa mrenda. Ipo na nilio Tabora. Hii yote ilikuwa ni shilingi 60. Shilingi 60, kama unaweza kusema ni 1200 ama 1000 nzima ya Tanzania. Hii hapa fungu. No. Ilikuwa 30 bob. Tatu kumi, tatu ilikuwa 10 bob. Kwa hiyo nikachukua mafungu hayo. Okay, wait. Hii hapa nimewambieni ni shilingi ngapi? 30 bob mashilingi shilingi 600 ya Tanzania. Haya. Na kumbe ninunua moja na ni bichi, akaniuzia shilingi kama 500, 25 bob. Hili yani hii hapa inakuwa zito, nimenunua na yale mengine mtayaona. Yale mengine naonaga ni matamu afa na harufu nzuri. Hili ni zito. Pia na harufu. Alafu nikanunua hivi vitunguu. Hivi navyo vilikuwa 500 ama 60. Na nilio 50 bob yote. Hoho. Kile kina nini nacho? Ziko saba. Ziko saba, moja ilikuwa shilingi 100. 5 bob. Yes, shilingi 100. Tuko tu watu wawili kwenye hii nyumba, kwa hiyo and na sio kwamba milo yote tuko nyumbani, yani milo yote sio milo yote inayopikwa, sio milo yote na maisha, sio milo yote mitatu. As for now, sana sana nakula pamoja usiku, so yeah, mara moja moja weekend mchana, kwa vitu sio vingi, inaweza vikatupush mpaka wiki tatu, mwezi mzima. Huko kuna nyingine hapa. Hizi nyanya zote zilikuwa shilingi 100 kwa 100 bob, na umeona nimechanganya, nimejitahidi kuchagua ambazo zingine ni mbichi mbichi kwa ajili ya kachumbari, pia kwa ajili ya kutokuiva ama kulainika haraka. Yes. Natamani ningekuwa na ungo. Unajua sijanunua ungo I mean mpaka sasa hivi. Na kuna sehemu duka hapo nimeona ungo kila sehemu kwa na mawenge.
Kitwangio cha vitunguu saumu nimeshanunua. Hiki hapa, have it here. If you need it, kama unahitaji kitwangio kama hicho, lakini mchake ni mdogo, unaweza ukaangalia duka langu Elnipa Shops. Unaweza ukaangalia duka langu Elnipa_home Instagram, itakuwepo hapo. So unaweza ukakinunua if you want, tutumiwa ulipo. Okay. Kingine ni malimao. Ninunua mengi. Malimao tunatumia sana kwenye juisi. Tunatumia kwenye juisi, kwenye chakula, na nilikuwa nataka nitengeneze paste. Sina kuweza kutengeneza jamani. Sasa nitakuwa nikimbie kuoga. Yes, here. Malimao haya hapa. Haya niliyanunua, ilikuwa 5 bob kila moja. Kila moja ilikuwa shilingi 100 ya Tanzania, ambayo ni 5 bob ya huko, na nikanunua 1 2 3 4 5 6 7 8. Nikanunua 8. Yeah. Haya hapa malimao. Kitu cha mwisho ni maembe ambayo nimechukua mengi. Kwa haya hapa. Haya hapa nayapendaga kwa ajili ya juice. Ni mengi. Tulichukua shilingi ngapi? Alikuwa anauza, nadhani mmeona kwenye video. Na ni 5 50 bob ama manne 50 bob, yaani manne 1000. Kama sio matano 1000, matano 1000. Na tukanunua kama matano, 10 ama 15 hivi. Yako mengi, unaona haya hapa ni maembe. Kwa hiyo hivyo ndio kila kitu ambacho tumenunua. Nijaribu kupanga panga chako. Nipange chako haraka. Ngojeni waonyesheni hapa chini vitu, lakini let me show you. Kitu ndio hicho hapo tuchunua leo sokoni. Nadhani imekuja kama, by the way, kama sikuambieni, nilikuwa na miss mpaka bamia zangu zinakauka, nyanya chungu na bamia. Nikaomba nyumbani, kuna mtu alikuwa anakuja akaniletea. Kwa hiyo na hivyo hapo pia imeingia tu jana. Yes, kwa hiyo hivi ndio vitu vyote ambavyo nilifanikiwa kuvinunua leo sokoni. Guys, kama mnavyoona tayari nimeshamaliza. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda ama kama unapenda videos kama hizi, please usisahau ku like. Guys, like. Ukilike, najua kuna wengine labda mnasema sina kitu cha kucomment. Like inanifanya nijue kwamba unapenda video zangu na inanipa moyo na motisha ya kuingia kama kwenye soko kama Githurai na kuvlog because of you. Please appreciate, show appreciation. Can I wait for you? Like. Okay. Asanteni sana.